Misafara mingi ambao yatakuwa hapa, na pia anaarifiwa kwamba waziri wa elimu kaunti ya Mombasa yupo hapa na sisi pia amekuja kushuhudia shughuli hii ambayo ni ibada kubwa. Kuhudhuria kwa watu wote hawa, ndugu zangu Waislamu, inaonyesha uzito wa ibada hii ya haji, na bila shaka ibada hii ina uzito, na tupate mawili matatu kutoka kwa Wizara ya Elimu katika kaunti hii ya Mombasa. Asalamu alaykum.
Assalamu rahmatullah.
Labda uanze kwa majina.
Kwa majina yanajulikana kama Dr. Mbwarali Kame, ndiye waziri wa education na mambo ya kidijitali Mombasa County. Sisi kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Kenya pamoja na serikali ya Mamlaka Al-Arabia Saudia, juhudi ambayo kwamba imefanywa mpaka sasa hivi mahujaji wetu kufika mahala kama hapa leo, ikiwa tuko katika uwanja wa Moi International Airport kuwasafirisha mahujaji kama hawa. Ni shukrani kubwa za Mwenyezi Mungu kwamba ijraati zote za usafiri zimesahilishwa na watu hawajapata tabu, na inshallah tunaombea huko wanapoelekea kwamba hawatapata tabu kwa uwezo wake Allah.
Na pengine sekta ya elimu imekuwa imesaidia kwa namna gani kuweza kufanikisha safari kama hizi?
Sekta yetu ya education ni shekhe wetu Sheikh Abu Hamza ambaye kwamba tulikuwa tunashirikiana naye kwa karibu sana. Ameweka durus tofauti tofauti katika msikiti wake katika kuwaelimisha watu namna gani wataifanya nguzo kama hii muhimu. Na alhamdulillah shekhe amekadimisha mihadhara yake online, amefanya mihadhara yake akiwa msikitini, mashekhe mbalimbali wamehudhuria, mahujaji mbalimbali wake kwa waume wamehudhuria, na tunashukuru kwamba wamepata mafunzo makubwa sana. Inshallah haji kama hii wakienda itakuwa kwao hakuna matatizo yote, kila kitu washakijua na watafanya haji yao kwa usalama, na tunaomba palipobaki Mwenyezi Mungu awasailishie wende warudi salama mahujaji wetu. Mombasa County iko concern kwa kupitia His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, swala la mahujaji kwenda kwao salama, kurudi salama, mawasiliano tofauti tofauti yamefanywa ya kutosha kwa kupitia wizara yangu kufuatilia Saudi Embassy, kuangalia namna gani mahujaji wetu wa kutoka Kenya na hasa waliotoka Mombasa usalama wao umethibitishwa na wameondoka hapa wakia salama salimini.
Shukran sana, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi.
Leo hii napenda kutoa salamu zangu na rambirambi zangu za dhati. Tumekuja kumsafirisha mgeni wetu wa heshima ndani ya Mombasa hii, ndani ya Bajuni Island, ndani ya Waislamu walioko Kenya, mzee wetu Sultan Omar Sharif. Huyu ni mtu muhimu sana upande wetu, ndio tumeona kwamba lazima sisi kama jamii ambayo kwamba iko hapa Mombasa, kama jamii ya Kibajuni iliyoko ndani ya mji wa Mombasa, kujitokeza kuja kumsafirisha mzee wetu pamoja na familia yake. Pia tunapongeza gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kwa kazi nzuri ambayo ifanya. Ripoti tulizonazo kwamba familia yake na ahli yake pia inaelekea katika msafara kama huu. Twawatakia insha Allah biidhnillahi alkarim msafara uwe mema na haji iwe mabrur na warudi salama salimini, na kila mtu aliyoko Kenya ajitahidi. Ashru hii Dhulhijja umuhimu wake kila mtu anaofahamu. Watu wajitahidi katika kufanya ibada kila wakati, wajitahidi katika kumsabihi Mwenyezi Mungu, na masiku haya yetu ya kufunga watu basi wajitahidi katika kufanya kufunga na katika kufanya qiyamul layl. Twawatakia sisi kama Mombasa County kwenye uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awafikishe salama mahujaji wetu, warudi salama salimini wakiwa wanasherehekea na kufurahi na familia zao. Jazakumullahu khairan.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, hayo yamekuwa tu baadhi ya maoni kutoka kwa wale ambao wameweza kufika hapa, aidha kusafiri ama kusafirisha wapendwa wao. Na kwa sasa tunaweza kuona bado watu wanapigana makamama, machozi ni yenye kuwatoka kwa sababu ya uzito wa safari hii. Uzito wa safari hii ni uzito wa kwamba mpaka imefaradhishwa katika dini yetu ya Kiislamu kwamba angalau katika umri wako Mungu akupa uwezo, basi mara moja uweze kuweza kufanya safari kama hii. Na tunaomba wote ambao wanakuwa ni wenye kuenda na safari kama hii, basi Mwenyezi Mungu awajalie ni wenye kwenda salama na wawe ni wenye kuenda na kurudi ikiwa haji zao zimeweza kukubaliwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.